Ustadhati za huko kwenye madrasa,
Naam. Tunamshukuru Allah tabaraka wa taala.
naona elimu unaipeleka vizuri,
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli.
mashaallah.
Naam.
Na pia vile vile unajitahidi kwa watoto kuwaelekeza katika kisomo cha dini.
Tunajitahidi alhamdulillah. Naona na kwenye wamefika alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo tumekuitisha hapa kama wazazi wa wanetu kwa kutoa shukurani kisi unavyowapa watoto maadili ya dini, unawasomesha dini vizuri, unawapa malezi mazuri.
Ndio.
Kwa kweli hatuna la kukulipa isipokuwa malipo ni kwa Mwenyezi Mungu, ndio mwenye atakaye kulipa duniani na akhera.
Alhamdulillah. Mashallah. Allahumma amin.
Pia vile vile tumependa tukufahamishe kwamba binti yetu alipata mchumba.
Mashallah, tabarakallah. Nani kati ya Amana na
Amana alipata
Amana, Amana.
Amira? Amana, mashallah.
Amana akapata mchumba. Kwa hiyo tumeona ni jambo tusilifanye sisi wazazi mpaka na wewe tukushurutishe kama mzazi mwenzetu mwalimu.
Khairi. Mashallah. Naam.
Ni hivyo tu ni kwamba
Ashukuriwe Allah kwa kweli, jambo zuri sana.
Jambo la heri kabisa.
mashallah.
Ndiyo.
Kwa hiyo msiku za usoni tu Amana na
Tunafanya mambo mazuri. Mashallah, tabarakallah.
inshallah inshallah.
Naam.
Pia vile vile tunashukuru jinsi ya kumsomesha masala ya ndoa na kumuelimisha na kumuelekeza vizuri. Umpe, umwambie binti yetu ni amri kadha, ndoa ni hivi, ndoa ni subira, ndoa ni utulivu.
Ndiyo.
Unampampa nasaha tu ili aende anajielewa jinsi atakavyoishi na mume wake.
Shekhi, kwa hilo sina wasiwasi, maana hiyo ndio kazi yangu. Hiyo ndio kazi yangu katika kuelekeza mabinti hata watu wazima inshallah katika kuzitafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
Tunaamini kama huwezi kutuangusha wala huwezi kumwangusha binti yetu ambaye ni binti yako na wewe, itakuwa ni jambo la heri na ni jambo la maana sana.
Tutajaribu. Inshallah tutajaribu kiukweli.
Alhamdulillah.
Naam.
Na lingine tatizo hapa lipo, ule dadake ule Amara.
Ndio.
Yaani ni Amira.
Nani? Amira?
Yaani mtihani. Yaani yule mtoto simuelewi.
Kivipi?
Kwa sababu gisa anavyotuaga anakuja madrasa, lakini akifika hapa yani mambo anayoyafanya hapa yani simuelewi kabisa. Mpaka anakuwa anamkosea hata adabu babake. Mimi mwenyewe yani nataka hata kunisikia yani.
Subhanallah.
Yaani alipata mtoto mwanaume kama ni nyugzani, kama ni nyugzaji.
Unazaje?
Yaani mtoto mwanaume anamtoa roho, hasikii, haoni, yani hataki hata kutusikia hata sisi wazazi wake, yani hataki kusema, yani na ndani hali, yani ni kila siku vurugu mpaka tunajiuliza yeye ni shetani gani yani imemwingia mtoto mwanamke.
Subhanallah. Sana kwa nini msimuozeshe kama mpata mchumba?
Kwa sababu tunasikia kama yani hana tabia nzuri, yani mtu mwenye yani haeleweki. Hapa mtaani tumejaribu kuulizia ulizia lakini hatujamwona vizuri mtoto mwanaume. Ndio maana tumeshindwa.
Sheikh, umejitahidi kufanya uchunguzi kabisa kuhusu hii kijana?
Kwa kweli mimi nimejitahidi sana kufanya upelelezi, uchunguzi, nikaongea hata na shehe wangu msikitini pale, ustazi akaniambia kwamba huyo kijana kwa kweli maadili yake ya dini sio mazuri. Ni kijana tu yani amekaa kama ni yani kama sharubaro sharubaro, lakini yeye anajivunisha kiusi sijui kimapato, ana bajaji, ana gari, ana nyumba.
Allahu Akbar.
Basi kuona kwa kweli binti yangu anaelekea kwa kweli katika njia potofu. Sijui hapo tuchukue maamuzi gani kama wazazi.
Potovu sana. Naona Sheikh, mabinti wa siku hizi wana tatizo. Wengi sana wanaangalia mapato ya kijana, lakini hawaangalii utu na dini, na hilo ni jambo ambalo limefanya ndoa nyingi sana kuharibika. Kwa sababu katika sheria ama sharti za kumtafuta mchumba, kwanza haswa tuangalie dini yake ilivyosimama.
Sadaqta.
Sababu mtu akiwa na takwa, hata muwe maskini, lakini mkimtegemea Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu huleta nuru yake na riziki.
Ndio.
Lakini unaona kama binti yetu ameenda pabaya sana.
Kweli kabisa.
Iwapo huyu kijana hana maadili ya dini, basi naye atampeleka kinyume na hiyo dini. Arrijali kawamuna ala nisai.
Naam.
Mwanaume ndiye kiongozi wa mwanamke. Sasa ikiwa yeye kiongozi mwenyewe ndio kisha kuwa hivyo, na kuwaje kwa mtoto?
Na hilo ndo tatizo mwalimu.
Na hilo ndio tatizo.
Na hivi unasema mpaka anakuwa anakoseana adabu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mbona nimewafunza sana kuhusu kuheshimu wazazi wawili. Nashangaa mapenzi mtihani.
Yaani mapenzi ya siku ya watoto wa kisasa mtihani kabisa.
Da. Unajua Shehe, mimi nafikiri mmeshajaribu kumwambia binti yenu hakuwasikiliza.
Naam. Naam.
Na mimi nitajaribu kumwambia.
Lakini iwapo atatushinda, tuangalie na njia nyingine, kwa sababu binti akisha kuwa hivyo, madhara yake yanakuwa ni makubwa kuliko faida.
Inshallah. Naam. Sawa sawa. Kweli kabisa.
Anaweza akasema wazazi wangu wamekataa, acha nikachukue mimba.
Ehe.
Tunapata aibu zaidi ya ile ambayo tungeipata labda. Sijui mnanielewa.
Naam. Ndio tunakuelewa.
Au anaweza kusema na kwenda naondoka tu ndani, anaenda kuishi na huyo kijana.
Sawa sawa.
Wanaenda wanafichama sehemu. Hapo inakuwa ni aibu kubwa, sababu wewe ni mtu ambaye unaheshimika katika mji wetu huu kama maadili ya dini na unavyolea binti zako.
Kweli kabisa. Naam.
Sasa na ile analoliomba ni jambo la kheri, sio la shari, ni ndoa.
Kweli.
Mnamwachia mtoto anakwenda, kitakachomkuta kule ndio atasema maskini wazazi wangu walinishauri. Uende ikawa hata ni fundisho kwake.
Naam.
Maskini ningemsikiliza ustadhati wangu. Sasa mtoto kama akikengeuka ama akikosa adabu kwa wazazi, akililia kisu mpe, kitakapomkata atajutia na huenda akawa bora zaidi kwa ndoa nyingine.
Ndio.
Na huenda Mwenyezi Mungu akatia wepesi wakaishi na huyo mwanaume. Sasa tujue hiyo ni elimu al-ghaib ya Allah tabaraka wa taala.
Kwa sababu Allah ndo mwongozaji.
Ndio.
Ndio kweli.
Kweli.
Sasa mimi ushauri wangu ni kwamba mkiona ameng'ang'ana sana, fungisheni hiyo ndoa ili nyinyi mstiri aibu ya familia na mumridhishe Mola wenu, maana mmefanya kitu ambacho ni cha kheri.
Naam.
Yatakayo mkuta kule tunamwombea kheri, mwenyewe atajua na atajua wazazi walikuwa wanamaanisha kitu gani.
Naam. Sawa sawa.
Mimi naona ni hivyo.
Alhamdulillah, tunashukuru kwa ushauri wako na nasaha yako nzuri. Kwa kweli itabidi nishauriane na mke wangu hapa pamoja na familia yangu yote kwa jumla.
Ndio. Ndio.
Swala hilo tuliafiki na tulikubalie ili waweze kufunga ndoa na waishi kwa usalama na amani.
Naam. Inshallah. Na sisi tuwaombe dua pamoja na yote.
Naye ndio.
Kwa hiyo mimi nakimbilia kwenye darsa inshallah.
Kwa hiyo tunaomba tushirikiane, tuungane mkono ili mabinti zetu tuwafungishe ndoa waishi kwa ume zao.
Bila shaka Sheikh. Sote tuko pamoja, inamal mu'minina ikhwa.
Tusaidizane.
Naam, inshallah.
Karibu karibu tena inshallah.
Inshallah.
Haya, karibu Safati.
Nawatakieni kila la khair. Nasikia na adhana inatoka, acha tuwae.
Haya, shukran shukran, karibu tena inshallah.
Haya, kila la khair inshallah.
Kijana karibu za huko, ujambo.
Asante mzee wangu, tunamshukuru Allah. Sijambo.
Sisi wazee tumekuitisha hapa kijana wetu.
Naam,
Kwanza tukufahamu na tukuone pia, itakuwa jambo lizuri kwa sisi wazee kukufahamu na kukuona, maana ndio tunakusikia tu mjini wanakuzungumzia, lakini kwa bado sijakuona.
naam,
Na ndio maana nikawa nimeona tu bora ni shauri yangu na mke wangu tukuitishe ili tukusikilize kwanza na wewe. Sijui kijana anaitwa nani?
naam mzee wangu, mi naitwa Nurzaji.
Nurzaji bin nani?
Naam mzee wangu, ya, mi naitwa Nurzaji bin Karakwa
Alikuwa bin nani?
bin Karahenye.
Sawa sawa.
Naam.
Kwa hiyo anajishughulisha na shughuli gani?
Mi nafanya kazi zangu tu za downtown hapo, kwa sababu nina bajaji zangu mbili zinaniingizia angalau, nina teksi mbili ya na sehemu yangu ya kuishi.
Sawa sawa. Kwa hiyo ni aljamaa wa wapi?
Ni kweli mi nasalia markazi huko Jabe huko na
Sawa sawa, kweli kabisa. Ndio maana masjid sijawahi kukuona hata siku moja.
yani huko kuonekana mara kidogo sana.
Sawa sawa. Haya, dini umesoma?
Na mdini nimesoma, nimesoma kabisa, nimeishia kwenye juzu 6.
Kweli mashallah, mashallah.
Na
Unaweza kutupa aya mbili tatu?
ni kweli mzee wangu, lakini sababu ya mishemishe huwa unajua Qur'ani inapotea. Yani mpaka nifanye tena mraja nijikumbushe,
Kweli kabisa.
na
Inatakiwa unafanya mraja, maana Qur'ani ukiitupa siku mbili tatu na yenyewe inakuacha kabisa, inapotea.
napotea. Na
Ni vizuri unafanya mraja ili kukumbushia kumbushia.
ni kweli
Kwa hiyo umebakia na juzu ngapi?
hivi
Japokuwa umesahau nini na nini.
mzee wangu, yani hapo mpaka nifanye mraja kabisa, ila kama mbili naweza nikazibana hivyo. Na
Sawa sawa. Kwa hiyo unaweza ukanipa hata kidogo matayasara min al-Qur'an.
ni kweli mzee wangu, lakini kwa siku ya leo, na ndio maana na sauti yangu haitoki vizuri, huwa naumia huko kwa inauma hata nikimeza mate. Yeah,
Sawa sawa, hizo itakuwa labda ni nchini zinakuandama.
ni kweli.
Ila natumaini nikirudi nitakuja nimejiandaa, kwa sababu mimi nikisoma hivi ni sudesi kabisa.
Oh, mashallah, mashallah.
Ila nitakuja nimejiandaa siku nyingine.
Kweli kabisa. Karibu hapa na nyumbani.
Naam, asante.
Mke wangu umemwona kijana wetu ambaye ndio ni mkwe mtarajiwa.
Namuona.
Amekuja kutembelea hapa na tumemuona, tumemfahamu.
Tunashukuru kufahamu na tutazidi kufahamu zaidi.
Naam.
Sawa
Naam.
Na umekaribia, karibu hapa
sawa.
Asante.
ni kwenu.
Kwa hiyo mengine tutakufahamisha inshallah baada ya kuongea na mke wangu na familia yangu.
Sawa inshallah. Naam.
Kwa inshallah tutaonana kwa mara nyingine.
Inshallah. Naam mzee wangu.
Naam.
Kuna shofera amenipigia simu, nataka nikaangalie bajaji zangu gisi zipo, nifike naangalia na taxi, alafu niingie nyumbani kwanza kidogo.
Sawa sawa. Aya, sawa sawa.
Na ndo naelekea nyumbani hivi.
Aya, inshallah.
Niangalie kwanza hizo bajaji gisi zipo.
Karibu tena inshallah.
Haya, mbaki salama.
Aya, asante.
Haya, asalamu alaykum.
Nasikia salamu za vijana.
Subhanallah. Yo.
Hata kama tumepata wakwe. Huyu ni kiboko.
Kwanza tulikuwa tunamwangalia tu sana anavyoongea.
Aya.
Simuelewi.
Kwa kweli itabidi mwanetu tumweke chini kabisa, tumshauri kuhusu binti au kijana wake.
Si mpaka akubali. Mtoto wako yani hasikii, haoni, yani sijui hata tusemeaje.
Naam, Amana, kama walivyoniomba wazazi wako nikupe nasaha kidogo kunako ndoa.
Naam.
Mashallah, tabarakallah. Lakini ikiwa utanisikia na ukatembelea nasaha yangu, naamini 100 kwa 100, 100 kwa 100 utaijenga ndoa yako na itakuwa imara na patakuwa mapenzi yenye kushamiri. Kwanza jambo la kwanza katika ndoa, kwanza tujue kwanza neno ambalo Mwenyezi Mungu amelisema katika Qur'ani, arrijali kawamuna ala nisai, mwanaume ndiye kiongozi wa mwanamke. Iwapo kama mwanaume ndiye kiongozi, basi huyu mwanaume anastahili mambo matatu. Kwanza aheshimike. Aheshimike, yaani inabidi mwanaume apewe twaa ya kutosha. Anapokuamrisha jambo unamsikiliza, maana Mwenyezi Mungu ndo tayari kishampa daraja. Labda hilo jambo liko kinyume na sheria ya Mwenyezi Mungu, hapo utampinga, maana hakuna twaa ya kumtwi kiumbe kwa muasi Mola wako. Lakini ikiwa atakuamrisha mambo yote ya kheri, huenda hata kukunyima ruhusa ya kwenda popote upapendapo. Kwa mwanamke mcha Mungu lazima utwie na usitoki nyumbani bila ruhusa. Hapo ni katika twaa. Anapokuomba mme wako tendo la ndoa, haraka sana mtimizie haki yake. Hiyo ni haki na ni sheria, sawa. Kisha tena kitu kingine, uwe mwingi sana, mwingi sana wa kubana maneno machafu kwa mme wako. Usimjibu mume wako kwa maneno mabaya. Anapozungumza unakaa kimya, unamsikiliza. Kulu kaulan karima, ongea maneno makarima kwa mume wako. Hii ni miongoni mwa taatu zauji. Unamtii mume wako kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu alikisifu kwenye Qur'ani, akaonyesha kama wenyewe ni viongozi. Hilo ni la kwanza. Jambo la pili ambalo linajenga ndoa na linaimarisha ndoa baada ya toa, lazima jifunze sana kuwa mbunifu katika ndoa yako. Ubunifu ni akili ya mtu. Sintokwambia eti fanya hivi fanya vile, lakini ukishajua hichi kitu nitakifanya kitamridhisha mume wangu, jitahidi kukifanya. Kama gisi unaona wengine wanaume wanawake wanapenda kufanya decoration ndani ya nyumba, anaweka maua, anatandika shuka tofauti tofauti kwa wiki, anapika chakula tofauti tofauti. Nikifanya hii chai yangu ya tangawizi mume wangu ataridhika, anamfanyia. Yani huo ndio ubunifu. Na hiyo ilikuwa ni sifa ya Bi Aisha radhiallahu anha, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa mbunifu sana kwa mume wake, na ndiye maana akateka moyo wa Mtume, akapata mahaba mazito kutoka kwa mume wake, sababu alitumia akili sana ili amridhishe mume wake. Kila unachokifanya jua kwamba hiki nakifanya ili kimridhishe mume wangu. Jambo lingine ambalo linaimarisha ndoa ni usafi. Alislam nadhifu. Mwanamke lazima awe msafi. Bila usafi ni sumu ya mahaba. Usafi wa mwili wako, usafi wa nyumba yako, usafi wa kila kitu ndani kwako. Mwanamke ni manukato, mwanamke ni mazingira. Sawa? Sio mume wako atoke kazini akutane na majasho, tomate mikononi, umekaa kama utafikiri haukufunzwa.
Lazima akukutane uko smart, umevaa vizuri, unanukilia marashi, udi ndani kwako, mashallah. Ile inafanya moyo wa mwanaume kupata utulivu na kuvutiwa zaidi. Usafi ni silaha kwa mwanamke wote duniani. Ikiwa unataka kuimarisha ndoa yako, tia usafi. Jambo lingine, kuwa mkarimu. Anakuja wageni, watoke wanasema mashallah, huyu bana kaoa. Uwe mkarimu kwa wageni, jua kukirimu wageni wako. Angalau kama huna riziki, tabasamu, maneno mazuri, hata maji ya kunywa ni takrima tosha. Lakini kwa ule mwanamke wa kununa, wageni wamekuja, huwajali, unakaa unawabeula macho sijui hivi, hiyo inaonekana tosha kama wewe sio mwanamke ambaye ulileleka na unamuogopa Mwenyezi Mungu. Sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametunasihi kwamba mwanamke mcha Mungu ni yule mwenye kukirimu wageni wake. Kwa hiyo jitahidi kuwa unakirimu wageni wa mume wako, wageni wako, ili wakupe sifa nzuri. Jambo lingine pia, jua kuweka hazina ya mume wako. Amepata kipato kidogo, jua kumshauri mume wangu, tumepata 100, tuweke 20, tutumie 80. Utakuwa ni mke mwema sana. Sababu mwanaume anahitaji ushauri kutoka kwa mke wake. Na kila mwanaume aliyepata ushindi katika maisha, nyuma yake panakuwa pako mwanamke mwema mwenye kumshauri ushauri mzuri. Sababu mwanaume anaenda kutafuta, lakini anataka ule utulivu. Na ndiye maana Mtume akatuambia nguzo za ndoa ni tatu. Pako kwanza sakina, mawada na rahma. Hapa ni utulivu, huruma na mapenzi. Hivi vitu vitatu lazima viwepo. Yani anataka ule ushauri mzuri kutoka kwa mke wake. Mume wangu, tufanye hivi, tuweke akiba hii, tufanye hivi. Vinampa nguvu. Au akitaka kufanya kazi unampa nguvu, nenda, Mungu atakujalia. Unampa dua, unamwombea dua kama mke wake. Usi mwanamke wa kumkata nguvu, wa kumpa maneno machafu mpaka hawezi akafika popote. Na ukitaka kujua mwanamke mwema ni pale ambapo utaona mume wake ana maendeleo mazuri. Maana yake huyu mwanamke anamuongoza katika njia nzuri, anashauriana katika mambo mazuri. Na jambo la mwisho, jua kuishi na watu wote, majirani wakuseme vizuri. Ukipata hata kidogo jirani yako hana lolote, mpe. Hiyo ni miongoni mwa wanawake wacha Mungu. Utakutana hata mume wako, yale maneno ambayo watu wanasema mashallah, mke wa fulani ametusaidia hivi, mashallah, vinaongeza huba na mapenzi. Kwa hiyo tembelea maneno hayo. Na la mwisho kabisa ya yote, jua kumpokea mume wako. Wanawake wengi sana wameghafilika kwenye simu. Anaweza kuwa kwenye Facebook kwa mambo yake, mume anakuja anapisha hodi, hakuna hata kumkaribisha. Kuwa tofauti. Mkaribishe mume wako, mkirimu maziwa. Mengi nishawaambia kwenye madrasa kuhusu gisi Bi Aisha alikuwa akiishi na mume wake. Na wewe katembelee hayo hayo. Kumkirimu mume wako ni jambo adhimu. Na utakapofika ndani, jambo la kwanza kwenye nyumba ya mume wako, kwanza dua kwenye mlango kabla hujaingia. Mwenyezi Mungu nijalie kheri za mume wangu, niepushe na shari zake. Na mume wako, Mwenyezi Mungu nijalie kheri za mke wangu huyu, niepushe na shari zake. Bismillah, unaanza na mguu wa kulia. Unapofika ndani, raka mbili za shukrani. Alafu na suna nyingine ni kule kuoga na mume wako baada ya harusi. Kwa hiyo wewe uende ufate hayo, naamini Mwenyezi Mungu atayasimamia, na usisahau ibada, maana ibada ndiyo silaha. Wewe ni binti ambaye ulifanya ibada toka uko mdogo mpaka leo, sio leo ndio kaacha ibada. Ibada ndio suluhisho ya kila jambo. Mume wako akikuudhi, akifanya nini, mshtakie Mwenyezi Mungu, fanya adhkari, moyo utapata utulivu. Kwa hiyo kasimamie hayo na Mungu ataleta kheri inshallah. Sawa?
Inshallah, shukran sana.
Umesikia mama?
Naam, shukran sana.
Kwa hiyo tutakuwa wote harusini inshallah. Mimi nataka kheri za duniani na akhera.
Inshallah.
Mwenyezi Mungu awajalieni mfunge ndoa yenu kwa usalama, awape kizazi chema, awajalie kheri zote inshallah.
Amin. Amin. Amin.
Haya, mwambie mama tutakuwa wote inshallah.